والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Babu salati listisqai, huu ni mlango wa sala ya kuomba mvua. Lianna listisqa huwa talabu saqi min Allahi taala inda huduthi alqahط waljadb والتضرر من ذلك. وقد يكون الاستسقاء بالدعاء المجرد وقد يكون بالدعاء مع الصلاة. Huu ni mlango wa kuomba mvua, swala ya kuomba mvua, al-istisqa'u. Lianna al-istisqa huwa talabu as-saqi min Allah ta'ala. Istisqa ni kuomba kunyeshelezwa, kuomba mvua wakati wa kutokea ukame na watu kudhurika na hilo. Kuomba mvua kunaweza kukawa ni kwa dua tu, na kadhalika inawezekana ikawa ni kwa dua pamoja na sala, yani baada sala watu wanaswali alafu dua, au inawezekana watu wakaomba mvua kwa dua peke yake. Lakini iliyo bora ni kuswali rakaa mbili kama vile swala ya Eid, yani katika wakati wake na mahala pake, yani watu hutoka katika viwanja vya wazi kwa ajili ya swala ya mvua. Kadhalika watu hutoka mapema asubuhi, kadhalika takbira zake, yani kwa maana inaswaliwa mwanzo wa asubuhi katika mwanzo wa swala ya duha kama vile swala ya Eid, na kadhalika takbira zake na kisomo chake. Kisha baada ya hapo panahutubiwa khutba moja kama khutba ya swala ya Eid, na watu wanatakiwa wakithirishe sana kufanya istighfar, kumwomba msamaha Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuomba zile dua ambazo zimepokewa katika sunna. Baadhi ya maulama wanasema kwamba alistisqa'u iko katika sampuli tatu, kuomba mvua kwa kwenye sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni watu kuswali kwa jamaa au kuswali mmoja mmoja kwa sifa tuliyoitaja hapo nyuma. Na sampuli ya pili ni kuomba mvua imamu siku ya Ijumaa katika khutba yake, wakati yuko juu ya mimbari, kabla ya teremka atanyanyua mikono kuomba mvua kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sasa ukizingatia kwamba katika wakati huu ndio kuna ule wakati ambao dua inatarajiwa kwamba zitaitikiwa. Moja katika nyakati ambazo zinaishiriwa ni pale khatibu anapokuwa yuko juu ya mimbar, na jambo hili ni mustahabu kwa ijmaa ya Waislamu. Na sampuli ya tatu ni dua ya Waislamu baada ya sala na faragha zao. Inapotokea ukame, Waislamu wanaweza wakakutana wakaomba dua bila ya kuswali. Hilo jambo linawezekana. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-umuru muqaddaratun biasbabiha, mambo yamekadiriwa kwa sababu zake. Wa min al-asbabi ad-du'a, na miongoni mwa sababu ni dua. Famata ata al-abdu bisababi waqa'a al-maqduru, wakati wowote mtu anapotekeleza sababu, basi lile lililokadiriwa linatokea. Wa in lam yati bisababi intafa al-maqduru, na asipoileta sababu kile kilichokuwa kimekadiriwa hakitatokea. Wadua min aqwa al-asbab, Waduau min aqwa alasbabi, na dua ni katika sababu zilizokuwa na nguvu sana. Falaisa shay'un anfaa minhu, hakuna kitu kilichokuwa na manufaa zaidi kuliko dua. Famata ulhima alabdu addua, wakati wowote mja atakapopewa ilhamu ya kuleta dua, hasalat alijaba, atakubaliwa, kutapatikana kuitikiwa. Waqad dalla alaqlu wannaqlu wa tajarubu alumam ala anna altaqarruba ila Allahi wa talabu mardatihi walbirru walihsanu ila khalqihi min a'zami alasbabi aljaliba likulli khairin. Akili pamoja na maandiko yaliyonukuliwa na tajarubu za umam zinafahamisha ya kwamba mtu kujikurubisha kwa Allah na kutafuta radhi zake na kufanya wema na ihsani kwa viumbe ni katika sababu kubwa ambazo zinaleta kheri. Wa addaduha min akbar alasbab aljalibati likulli shar, na kinyume chake ni katika sababu kubwa zenye kuleta shari. Famastujlibat ni'amu llahi wastudfi'at niqmatuhu bimithli ta'atihi wal ihsani ila khalqihi, haijawahi kuletwa neema ya Allah tabaraka wa taala wala haijawahi kuondolewa nikma, adhabu yoyote, kwa mfano wa mtu kufanya jambo la taa na kufanya ihsani kwa viumbe. Kwa hiyo dua ni katika mambo makubwa ambayo yanatakiwa Waislamu wayapatilize. Kwa hiyo wakati unapopatwa na qahd, ukame, ikawa muda umepita ule wanaotarajia labda mvua kunyesha na isinyeshe na hali ikawa ngumu, basi imma wataswali kisha wataomba dua, swala ya istisqa, au imamu atanyanyua mikono siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuomba dua, ataomba mvua kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huna tanbih muhimu, na hapa pana tambihi muhimu sana. Tambihi yenyewe ni kwamba kuna suala la dini, alafu kuna suala la maneno ya mitaani, maneno ya Kiswahili. Katika dini tunafundishwa kwamba unapotokea ukame ni sunna watu kuomba, kumlalamikia Allah tabaraka wa taala awaletee mvua yenye kheri na yenye baraka. Kwa mambo ya mitaani yalivyo, watu wakiswali kwa ajili ya kuomba mvua au wakiomba dua kwa ajili ya kuomba mvua, wanaitakidi kwamba mvua ya kuombwa ina shari, kwamba kishaomba mvua, hey, watu wameomba mvua, watu wajitie ufundi waomba mvua. Sasa haya, hiyo yawaangaza, kwa maana kwamba ukiomba mvua itakuangaza, itakuwa mvua ya balaa. Sijui watu wametoa wapi habari hizi. Yaani hili jambo ambalo ndio jambo la kheri watu watakiwa walifanye, ndio waona kwamba lina shari ndani yake. Watakwambia ndio matatizo mvua za kuomba hizo lazima ziue. Ulazima huo kausema nani? Si kweli hivyo, ni fikra tu ziko. Na pia vile vile kuna baadhi ya miji unapotokea ukame, badala ya watu kuswali swala ya kuomba mvua au badala ya makhatibu katika mimbari kuomba mvua na kunyanyua mikono kumwomba Allah tabaraka wa taala, kuna watu wanaitwa, kuna wazee maalum ambao waambiwa wafunga mvua hao. Kwa hiyo mkitaka mvua lazima mkawaombe wao, mkawapigie magoti, halafu wao watakadiria kitu gani wanachokitaka muwafanyie. Kama watahitaji ng'ombe au mbuzi, kwambia lete mbuzi 30, mbuzi 40, leteni pesa, leteni hiki, mkachinje wanyama katika mzimu fulani. Haya ni mambo ambayo ni kinyume kabisa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Suala la kuwa watu wafanikiwa au hawafanikiwi katika haya maombi yao ambayo ni kinyume na sheria, hiyo ni swala jingine, kwa sababu hata wale wanaopiga roba pia wafanikiwa, lakini sio njia sawa. Wanaopiga watu kabali wakawapokonya vitu vyao pia wanafanikiwa wakati mwingine, lakini si njia sawa. Kwa hiyo watu kwenda katika mizimu na njia nyingine ambazo si za sawa sawa wakafanikiwa, ile ni istidraj. Watu wasije wakaona kwamba ndio sahihi. Kwa hiyo mambo yanapotokea, yanapokaza, hali inapokuwa ngumu, watu wakapatwa na qaht, alquht waljad, wakatokea ukame katika mujtama, wanyama wakafa, hali ikawa ngumu, maji yakawa shida, vitu vikawa ghali. Hali inapotokea kama hivyo, watu wanatakiwa watadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba mvua, kwa sababu yeye subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu, yeye ndiye anateremsha mvua baada ya kuwa watu wamekata tamaa. Hiyo ndio kazi yake subhanahu wa ta'ala. Nasalu Allah an la yu'adhibana bidhunubina. Hadithi ambayo tutaanza nayo leo kwenye kitabu As-Sala, babu salati al-istisqa, imepokewa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, amesema Ibn Abbas, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mutawadhi'a, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea, mutabadhilan, hali ya kuwa amevaa nguo chafu chafu, mutakhashian, hali ya kuwa na khushuu, mutarassilan, hali ya kutembea kwa upole, mutadarrian, hali ya kuwa katika tadarru, kunyenyekea pia vile vile. Fasalla rak'atayn, akenda akaswali rakaa mbili, kama yusalli fil Eid, kama anavyoswali katika Idi. Lam yakhtubu khutbatakum hadhihi, lakini hakuhutubu hutuba yenu hii. Kahutubu khutba si kama hii hutuba yenu, kahutubu khutba si kama hii khutba yenu mnahutubu. Rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Abu Awana wa Ibn Hibban. Hadithi imepokea al-khamsa na amesahihisha hadithi hii Tirmidhi na Abu Awana na Ibn Hibban. Hadithi ina maneno ndani yake, lakini wanawachuoni wamefanyia tahsin, na miongoni mwao ni al-Hafidh al-Imam at-Tirmidhi, kadhalika al-Imam al-Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala amefanyia tahsini hadithi hii. Kwa ni hasan hasan katika masala ihtijaji kasahih. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali salatu al-istisqa, swala ya kuomba mvua. Na watu wanapotoka kwa ajili ya kwenda kuswali kuomba mvua, wanatoka katika hali ya tawadhu na unyenyekevu wa hali ya juu, wanatoka katika hali ya unyenyekevu na si katika hali ya ufahari, na unyenyekevu unadhihiri katika mwendo wao, hali kadhalika katika mavazi. Ndio maana akasema ametoka Mtume sallallahu alayhi wasallam mutawadhi'a mutabadhila, ay taraka az-zina ala jihati at-tawadhu fala fayalbasu thawba al-bidhla wa hiya thiyabu al-mihnati wal-amal. Ameacha mapambo kwa sababu ya tawadhu, akavaa mavazi, nguo za kazi, zile nguo chafu chafu ambazo wewe unaweza kuzifanyia kazi ndio unazotoka nazo, kuonyesha unyonge kwamba wewe ni dhaifu, maskini, fakiri, unatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu hutoka wakienda katika sahara, katika sehemu za viwanja vya wazi, kama vile katika musalla wa Idi, wanakusanyika watu katika sehemu hiyo, kisha panaswaliwa swala ya jamaa kwa pamoja, patahutubiwa khutba, lakini si kama khutba aljumaa, Ni khutba maalum kwa ajili ya kuwakumbusha watu na suala la istighfari, kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mambo haya yote hayaji ila kwa madhambi na kwa makosa wanayofanya waja. Kwa hiyo watu watakiwa wakithirishe kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya tauba. Na kadhalika hakuna suala la adhana wala iqama, watu watatoka tu kwa ajili ya swala. Tuache hadithi hii, hadithi inayofuatia. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, shakanna rasul ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qututa almatar, walishtakia watu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukame wa mvua, kwamba mvua ilizuia. Faamara bimimbarin fawudhi'a lahu fil musalla, akaamrisha mimbar itolewe, akawekewa mimbari katika musalla nje ya msikiti, yani sehemu maalum ya kuswali Eid. Wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi, akawaahidi watu siku ambayo watatoka kwa ajili ya kuomba mvua. Fakharaja hina bada hajibu shamsi, akatoka pale ulipodhihiri ukope wa jua, yani jua lilipoanza kudhihiri, kalifanyisha jua na jicho. Hii ni katika elimu ya balagha, hii ni istiara. Kwa hiyo hapa amefananisha jua na jicho, alafu akataja lazim min lawazim al-ain. Kina nani wamesoma ilmu al-bayan? Tuwaulize maswali hapa. Inaitwa istiara gani? Huwa pana swali zuri kabisa. Fakharaja hina bada hajibu shamsi, akatoka pale ilipodhihiri ukope wa jua, yani shabaha ash-shamsa bil-ain, kalifananisha jua na jicho, alafu akataja kitu katika lawazim za jicho, kana kwamba vile jua nalo lina ukope, yani anaishiria kwamba kikadhihiri kipande kidogo cha jua, jua limeanza kuchomoza kidogo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatokeza. Faqa'ada ala al-minbar, akakaa kwenye mimbar, fakabbara wa hamida Allah, akakabbir kisha akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala innakum shakawtum jadba diyarikum, kisha akasema hakika nyinyi mlishtakia ukame wa miji yenu. Waqad amarakum Allahu an tad'uuhu, na Allah tabaraka wa taala amewaamrisheni mumuombe yeye. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, na amewaahidini kuwaitikia. Thumma qala alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid. Kisha akasema sifa njema zote ni za Allah Mola wa viumbe, Arrahmanir Rahim, mwenye kurehemu Waislamu na makafiri duniani na mwenye kuwahurumia Waislamu tu akhira. Ni moja katika tafsiri tarjama zake, mwenye kurehemu kwa rehema kubwa na mwenye kurehemu kwa rehema ndogo. Lakini tafsiri mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo ni tafsiri ya kimakosa. Rahma haitafsiriwi kwa neema. Neema ni kitu mbali na rahma ni kitu mbali. Rahma ni sifa ya Allah tabaraka wa taala na neema ni kiumbe katika viumbe vyake. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. La ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yafalu ma yurid, Anafanya anachokitaka. Allahumma anta Allahu, ewe Allah Mola wetu wa haki, wewe ndiye mwenye kuabudiwa kwa haki. La ilaha illa ant, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Anta alghaniyu wa nahnu alfuqarau, wewe ndiye mkwasi, wewe ndiye uliye tajiri, ndiye ghani, ndiye uliyejitosheleza, na sisi ni mafakiri tunahitajia. Anzil alaina alghaitha, tuteremshie mvua. Waj'al ma anzalta alaina quwwa, na kijalie kile ulichokiteremsha kwetu sisi ni nguvu, tutie nguvu kwa hicho utakachokiteremsha. Wa balaghan ila hin, na utufikishe mpaka muda mrefu, yani kiwe kinatufikisha sisi katika matumizi yetu mpaka muda mwingine. Thumma rafaa yadayhi, kisha akanyanyua mikono yake. Falam yazal hatta ru'ya bayadu ibtayhi, hakuacha kuinua mikono yake, aliendelea mpaka ikaonekana weupe wa makwapa yake, ibtaihi, makwapa yake. Thumma hawala ila nnasi dhahra, kisha akawageuzia watu mgongo wake. Yeye alikuwa amesimama anawaelekea watu anawahutubia, kisha akageuka ameelekea upande wa kibla, watu wamewapa mgongo kama vile anavyoswalisha. Alikuwa amehutubia, anawahutubia, anawatazama, kisha akaelekea upande wa kibla akawapa maamuma mgongo. Thumma hawala ila nnasi dhahra, kisha akageuka kwa watu akawageuzia watu mgongo wake. Waqalaba ridaahu, na akakigeuza kishali chake, shuka yake ile ridaa ya juu akaigeuza. Bi an yaj'ala ma yali badanahu wal a'la, akafanya ile sehemu ambayo inafuatia kiwiliwili chake ndio iko juu na sehemu nyingine akaiweka chini, na kadhalika kuifanya upande wake wa kulia akauweka kushoto na kushoto akaweka kulia, akaigeuza nguo yake. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ni tafaul. Kwa hiyo tubadilishie hali kama anavyogeuza nguo hii. Kwa hiyo akageuza nguo yake chini juu, juu chini, rida, kwa sababu watu zamani ilikuwa huvaa sana, watu huvaa qumus, huvaa kanzu, lakini pia mavazi yao makubwa ilikuwa ni al-izar wa rida. Mtu huvaa shuka na huvaa rida. Shuka ni ile inayovaliwa kutoka kwenye hiqwa hii, mtu kutoka kwenye kitovu mathalan, au kutoka kwenye kiuno chake kwenda chini, inaitwa izar, na ile ya juu ya kujifunika inaitwa rida. Kwa hiyo yeye akaipindua ile ridaa yake aliyokuwa amevaa, ikawa labda nje ndani, ndani nje, kwa maana kwamba kama hivi tunavyogeuza nguo zetu, basi tubadilishie hali zetu. Wa huwa rafi'un yadayhi, na hali ya kuwa ni mwenye kunyanyua mikono yake. Thumma aqbala ala nnasi, kisha akawaelekea watu. Wa nazal, na akateremka, kisha akawaelekea watu tena akateremka kwenye mimbar. Fasalla rak'atayn, akawaswalisha rakaa mbili. Fa ansha Allahu ta'ala sahaba, Allah tabaraka wa taala akalianzisha wingu. Fara'adat, likapiga radi. Wa baraqat, na likatoa umeme. Thumma amtarat, kisha ikanyesha mvua. Likaja wingu likapiga radi za nguvu pale, milindimo mikubwa mikubwa ya radi na umeme mkali wa radi ukawa unatambaa, kwa sababu pia una rahma kwa watu. Si ndivyo mnavyosoma kwa mashuleni kwamba inatoa vitamin, sio? Au sio hivyo? Haina vitamin radi. Allah tabaraka wa taala anaileta ile radi takhwifan, kwa ajili ya kuwahofisha waja wake, na pia vile vile huleta moto wa radi ukampata anayemtaka katika waja wake. Wayursilu sawaiqa fayusibu bihi man yashau min ibadi. Imekuja bihi, sio? Analeta umeme wa radi Allah tabaraka wa taala ukampata anayewataka katika waja wake. Ukitakiwa ukupate, hata ukiingia chini ya mvungu utafika. Kama Allah ameshapanga kwamba ukupate, wala haina haja kujificha chini ya mvungu, utaingia huko huko, utakunyakua, basi kadhia itakuwa imekwisha. Rawahu Abu Daud wa qala gharibun wa isnaduhu jayyid. Ameipokea hadithi hii Abu Daud na akasema ni gharib Na isnadi yake ni jayyid. Kadhalika Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amefanya tahsini isnadi ya hadithi hii. Wa qissatu at-tahwil fi as-sahih min hadithi Abdullah bin Zaid, na kisa cha kubadilisha nguo kio katika sahihi katika hadithi ya Abdullah bin Zaid, wa fihi fatawajjaha ila al-qiblati yad'u. Kuna kauli inayosema akaelekea kibla akawa anaomba, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, jahara fihima bilqiraa, akadhihirisha kisomo katika rakaa mbili hizo, akadhihirisha kwenye rakaa mbili hizo kisomo. Walidara Qutni min mursali Abi Jafar al-Baqiri, na ana al-Imamu Ad-Daraqutni katika hadithi mursali ya Abu Jafar al-Baqir, anakusudia Muhammadin al-Baqir, anamkusudia Muhammad al-Baqir, yani Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, ndio Muhammad Abu Jafar Muhammad al-Baqir. Katika mursali yake anasema wahawala ridaahu, akaigeuza ridaa yake, liyatahawala alqahtu, ili ukame ubadilike, hali ibadilike kutoka kwenye ukame iende katika hali ya neema na raha, na mvua inyeshe na rutuba ipatikane katika ardhi. Kwa sababu ya istisqa ni kuwepo ukame, wujudul qaht, kuwepo ukame na watu kudhurika kwa ukame huo kwa sababu mvua imekatika na kukauka vile vile kwa mito, wa ghauri al-abar, na kudondomea maji ya visimani, maji yakawa yamezama yametoweka katika visima, vikawa vimekauka, visima vimekauka, mito imekauka, mabwawa yamekauka, mvua hakuna, miti imekauka, majani, kila kitu kimekauka. Watu watafanya nini? Sasa tatumia maji ya bomba. Kwani maji ya bomba toka wapi? Toka kwenye mito, toka kwenye mabwawa makubwa pia yatakauka. Mtatoa wapi maji yenu? Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Hili ni swali Allah analiuliza. Hebu niambieni, mkipambaukiwa hali ya kuwa maji yenu ni yenye kudondomea katika ardhi, yamezama ardhini, mabwawa hayana maji, mito imekauka, maziwa makubwa yamekauka, visima havina maji, mvua hainyeshi, ni nani atakayewaleteni maji ya kububujika? Bahari mko nayo, mtakunywa maji ya bahari. Faman yatikum bima'in ma'in, visima vya umeme maji yamezama, water table imeshuka, maji yako mbali. Kama visima vina mita 60, maji yapatikana mita 200. Nani atakayewaletea maji mengine? Bila shaka watu watakufa na kila kitu kitakufa katika ardhi. Allahu almusta'an. Kwa hiyo salatu listisqa ni natija inapatikana baada ya kupatikana ukame, na sala ya istisqa inatolewa khutba vile vile kama khutba ya Ijumaa na khutba ya Eid, isipokuwa khutba yake inatofautiana na khutba hizo. Na pia vile vile ni mustahabu kwa imamu kuahidi watu siku maalum kwa ajili ya kutoka kwenda kuswali Eid, kuswali swala ya istisqa. Na ni sunna kusaliwa katika sehemu za wazi kama swala ya Eid, na wakati wake ni kama wakati wa swala ya Eid. Kadhalika ni mustahabu kwa khatibu kuwatanabaisha waliohudhuria juu ya ile shida ambayo imewatoa kwenda katika kuswali swala ya istisqa, ili wajitahidi kwenye kutafuta kile ambacho kimewatoa. Kadhalika kuamrisha watu kumwomba sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dua ni katika sababu zilizokuwa na nguvu. Kadhalika atakia awatie tamaa watu katika kumwomba Mola wao kwamba Allah tabaraka wa taala yakbalu tauba wa yujibu da'awat subhanahu wa ta'ala. Na kitu cha kwanza kinachoanza kwa khatibu ni kupanda juu ya mimbar na kuwaelekea watu, kisha anahutubia khutba inayonasibiana na hali.
Na atakithirisha takbira na himdi na thanaa na istighfar na kudhihirisha kwamba sisi ni wanyonge tumeshindwa, na kujielekeza kwa Allah tabaraka wa taala kwa kudhihirisha ufakiri wetu na kumwomba fadhila zake subhanahu wa taala. Na pia vile vile khatibu katikati ya hutuba yake na maelezo yake atabadilisha, atageuza nguo zake alizozivaa, na pia ataelekea kibla, atawapa mgongo maamuma na atamwomba Allah tabaraka wa taala awateremshie mvua. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba khutba inatangulia kabla ya sala. Hii ni kauli ambayo imepokewa na jamaa katika maulama, lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile na kwa makhulafa rashidun kwamba itaanza kuswaliwa swala kabla ya khutba. Nayo ni madhhabi ya wanawachuoni kama Malik na Shafi na Ahmad. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala asema wabihi qala jamaahiru lulama, na kwa msimamo huo wamesema wengi katika wanawachuoni, walaisa biijma'i, lakini sio ijma'i kwamba itatangulia sala kisha ndiyo khutba. Wallahu ta'ala a'lam.